Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2020, siku ya Jumatatu. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tutafakari kwamba tusichoke kutenda mema. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 6 hadi aya ya 11. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Ilikuwa siku ya Sabato nyingine, Yesu aliingia katika sinagogi akafundisha. Na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakivizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi kupata neno la kumshtakia. Lakini yeye akatambua mwanzo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopoza, "Ondoka, simama katikati." Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akamwambia, "Nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza?" Akawakazia macho wote pande zote. Akamwambia yule mtu, "Nyosha mkono wako." Akaonyosha mkono wake ukawa mzima tena. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendaje Yesu. Neno la Bwana. Katika Injili Yesu anatufundisha kwamba tusichoke kutenda mema, yaani tuwe watu wa kutenda mema katika hali zote. Tusichoke kutenda mema kwa sababu kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Yaani kwa Kiingereza, a good thing sells itself and the bad one advertises itself. Yesu alifanya matendo mema siku ya Sabato kwa kuponya mtu mwenye ukoma. Neno Sabato inamaanisha kupumzika na humaanisha ni siku ya saba katika Jumaa. Amri ya 10 za Mungu zinafundisha shika kitakatifu siku ya Bwana na sikukuu zilizoamriwa. Rejea Kumbukumbu la Torati sura ya 20 aya ya 8. Hii inamaanisha tunatakiwa kuiweka siku hii kuwa takatifu. Neno takatifu linamaanisha kuitenga. Tunatakiwa kuitenga siku maalum kwa ajili ya Mungu. Tunatakiwa kumwabudu yeye. Yesu Kristo alipokuja alimwambia Mafarisayo, Sabato iliwekwa kwa ajili ya watu na sio watu kwa ajili ya Sabato. Rejea Injili ya Marko sura ya 2 aya ya 27. Mkuu wa Sabato aliponya siku ya Sabato na aliingia kwenye sinagogi kwa ajili ya kuabudu na kusoma neno la Mungu siku ya Sabato. Kama Wakristo tunatakiwa kutenga siku kwa ajili ya Mungu Mungu, yani Jumapili au Sabato, kwa kuhudhuria kanisani. Kwa mfano, kutumia muda kwa kuimba, kusikiliza mafundisho, kumwabudu Mungu, kutembelea wagonjwa, kusaidia wenye shida, kuwa na moyo wa huruma kwa wote wenye matatizo maishani, kuwasaidia watu wa kuungame dhambi zao. Hii ndiyo maana Yesu alikuja kwa ajili ya wagonjwa, wanyonge ili wawe huru na kuwaita wakosefu wapate kutubu. Rejea Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 31 mpaka aya ya 32. Mtakatifu Papa Yohani Paulo wa Pili kwenye kitabu chake Salvifici Doloris kilichoandikwa tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1984 aliandika, Yesu Kristu katika kazi yake ya ukombozi alivutiwa sana na watu wenye shida. Alikwenda kuwasaidia watu hasa wenye matatizo ya kimwili na kiroho. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 38. Wapendwa katika Kristo, kazi yetu ya kwanza iwe kuwasaidia wagonjwa, kwa sababu Kristo aliwaponya wagonjwa, kuwapa moyo waliokata tamaa, kuwalisha watu wenye njaa, kuwazibu masikio viziwi. Rejea Isaya sura ya 29 aya ya 18. Kuwapa uwezo wa kuona vipofu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 8 au Injili ya Luka aya ya 17 mpaka aya ya 19. Kutoa pepo na kuponya matatizo mbalimbali ya kimwili na ya kiroho. Na mara tatu alifufua watu. Yesu alitufundisha juu ya heri 8 kwa watu wanyonge, majirani wa roho na wanyonge, wenye njaa na kiu ya haki, na wote wanaoteswa kwa ajili ya haki. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 1 mpaka aya ya 12. Kwa hiyo tujifunze kutoka kwa mwalimu wetu mkuu Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu. Hii ndilo alilotuachia kwetu tulifanye. Mtakatifu Paulo ametuambia kwamba tusichoke kutenda mema, kwa maana tusipolegea tutavuna ufikapo wakati wake. Rejea Wagalatia sura ya 6 aya ya 9. Tukikumbuka kwamba mchezea zuri baya humfika. Askofu Soc Vegas katika kitabu chake Tupende kama Yesu Kristu, yani kwa Kiingereza Love Like Jesus Christ, ametuambia kwamba moyo wa ukarimu ni wa aina tatu. Kwanza, upendo wa ukarimu wa muda mfupi, lakini utalipa kwa maisha yako yote. Anataka tumsifu Mungu milele. Hapa tukumbuke kwamba nia njema ni tabibu, nia mbaya huharibu. Yaani kwa Kiingereza, a good purpose is like a doctor, it heals or keeps well, and evil purpose corrupts. Pili, kutenda mema bila kulipwa kwa hilo. Huu ndio upendo kamilifu Yesu ametuachia tufanye kwa watu wote, Hata watu tusiowajua. Hii ndiyo amri mpya na kuu pia Yesu Kristo alituachia: mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Hivyo watu wote watatambua kuwa ni wafuasi wangu mkipendana. Rejea Injili ya Yohani sura ya 13 aya 34 mpaka aya ya 35, au Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya 39. Tatu, kutenda mema alafu unapewa adhabu na uchungu, kama Yesu alipofanya tendo jema la kuponya siku ya Sabato, wakati Mafarisayo hawa afiki kile alichofanya Yesu. Wapendwa taifa la Mungu, katika maisha yetu ni lazima tumuige Yesu katika kuwasaidia watu mahitaji yao ya kila siku bila kujali ni Sabato. Ndiyo maana hata sisi katika siku zetu hizi, pamoja na kuenzi na kuheshimu siku ya Dominika na kufanya kazi kwa kuwaokoa wenye shida, kwa mfano madaktari, watu wanaofanya kazi siku zote hata Dominika. Mafarisayo walikuwa wanafiki kwa sababu Yesu alifanya matendo mema siku ya Sabato, wakajaribu kumshtaki. Wapendwa, tusichoke kutenda mema. Tuwe watu wa kutenda mema na sio watu wa kusikiliza tu bila kufanya kazi. Rejea Yakobo sura ya kwanza aya 22 mpaka aya 23. Tafakari hii imeandaliwa nami mtumishi wenu katika Kristo, Frater Benedict Onyekachi Mbamu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Augustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza Tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.